Hi ladies and gentlemen, this is the Ivano TV. Welcome back to my channel. So guys, huyu mtoto imagine amefanyiwa hivyo na stepmother, na huyu mtoto sio Mkenya, huyu mtoto ni wa Uganda. Alafu mamake biological mother ako Gulf, Dubai. Imagine huyu mtoto alikula boga bila kuambia stepmother. Alafu akapigiliwa msumari hapa. I don't know whether the kid is alive or not. But guys, wacheni niwaambie. Hakuna watu wabaya kama stepmothers. Imagine unang'ang'ana, bibi anafukuzwa, unaolewa, bibi anaacha watoto wake na anatafuta kazi mahali popote anakosa, anaamua kwenda nchi za nje. Alafu wewe unatesa watoto na chakula, unawatesa na nini? Hmm? Kwani nyinyi wanaume mnakuanga wapumbavu aje? Imagine mtu amekuzalia watoto vizuri, mmekuwa mkikaa vizuri, alafu all of a sudden shetani anatoka na huko anakuja kuingililia ndoa yako, unafukuza bibi mwenye amekuzalia, unaoa mwenye hata hujui kama atawahi kukuzalia. Guys, I'm not happy with this because guys, kama ni huyo mama ya mtoto amekukosea, go and deal with the mother. Kama ni babake amekukosea, go and deal with the baba. You guys, huyu mtoto amekosea nini surely? Watoto they are always innocent. Yaani mtoto anapigiliwa msumari. I don't think whether this kid is alive, guys. Kupigiliwa msumari hapa. Hey. I don't know whether the kid will survive. But guys, kama uliacha mtoto wako, lakini wacheni niwaambie, mama ni mama. Hata kama umeacha mtoto wako, maybe mamako, brother yako, sister yako, your kids will never be the, they will never love them like the way they love you. Haki, damu ni zito kuliko maji. I understand guys, wacheni niwaambie ukweli. Unaona hawa Wakenya wenye wanafanya kazi Uarabuni, watoto wao, some of them they are not, ama some of them unapata mtoto anatoka shule, anajifulia nguo, anaambiwa osha vyombo, sijui osha nyumba, sijui fanya nini. Unapata mtoto mamake anafanya kazi Uarabuni, lakini anatumiwa kama maid. Unapata ile kazi yenye anapewa, kama mamake angekuwa hapo, angekuwa anapewa hiyo kazi. Imagine mtu anafanya kazi Uarabuni, anatuma pesa mtoto wake maybe apelekwe out, apelekwe out. Mtoto anatumiwa pesa mununulie nguo, amnunulie nguo. Na kama ni kumnunulia, unaenda kumnunulia zile za mtumba. Haki, wacheni niwaambie, Wakenya wenye wanafanya Uarabuni sio rahisi. Na this is why I will never ever judge mtu mwenye atasema sitatumia mamangu hata shilingi moja, sitatumia sistangu hata shilingi, sitatumia brotherangu hata shilingi. Because guys, you never know why they decided to do that. Hawa Wakenya wetu wanakapitia. Imagine mtu amekuachia watoto, at the end of the end month anakutumia hata 10,000. Unaona hiyo pesa ikiwa kidogo, na mtu saa hizo anafanya kazi 12 hours, wengine wanafanya 24 hours hawalali. Alafu wewe mtu analipwa 20,000, mtu anakutumia 10,000, half of the salary, na yeye ndio anachoka. Oh, unasema hii ni pesa gani mmenitumia sijui bla bla bla. Unaanza kutumia watoto wa wenyewe vibaya. Unatumiwa school fees na mtu mwenye ako Uarabuni, unaenda unakula. Unakula wae. Guys, let me tell you something. I have so many Kenyans wenye huwa wananitumia salary yao wakiwa Gulf, niende niwatolee kwa bank, niwatumie kwa maybe kwa M-Pesa ama kwa bank account zao. Na guys, I don't know why they decided to do so. I don't know how they trusted me na wako na family members, but at this point I'm trying to understand it.
Juu guys, unapata, unajua the moment unatumia mtu like 30,000, huyo mtu anaona ni kama umebaki na pesa ingine. But for me ukinitumia 30,000, remember I'm an ex Gulf, mi ni ex Gulf. So ukinitumia 30,000 nitajua we huyu hana pesa ingine imebaki. Lakini wakati ambao unatumia one of your family member, atajua umebakisha pesa zingine. Atatumia pesa zako vibaya, atakwambia vile mamako amemeza sindano, vile watoto wako wamemeza shoka, vile babako amejikata vidole. Eh? Na ni stori za jaba, ni pesa tu anataka. So pesa zako zitakatwa zikatwe, hata unaweza tumiwa 2000. Uambiwe hizo zingine zimetumika. I'm now getting why Kenyans in Gulf countries wengi wao wananitumianga pesa niende nikawatolea. And I want to tell you, for those Kenyans who are working in Saudi Arabia, kuna kitu inaitwa STC Pay. STC Pay ni ile unawekewa pesa yako kwa nini? Kwa line yako ya Safaricom ya M-Pesa. Ama unawekewa direct to your bank account. Unajiangalilia we mwenyewe kuliko utume pesa huku nyumbani, wajua unalipangwa pesa ngapi, na maybe waseme hiyo sio pesa yenye unalipangwa, umebaki na zingine mingi. Guys, tuchanuane, tumieni hiyo kitu inaitwa STC Pay. Na kama sio hivyo guys, instead of sending your brother ama your sister your money, you can decide to send it to your cousin ama rafiki yako tu, rafiki tu. Juu at least huyo rafiki hataanza kukuambia, oh, unajua madhe hajatoa chama, madhe hajafanya shopping, madhe hajalipa school fees, madhe hatujakula wiki 2, sijui nini. Hapana, mtu wa mbali hata kuambia hivyo. Hatujaenda kule kufanyia hao wazazi nini. Ati unapata Mkenya ako kule, ati mamake amemkasirikia juu hajamjengea, Wazazi mulikuwa wapi? Mulikuwa wapi hizo siku zote? Mujijengee. Kama mimi nimeenda Uarabuni kutaka kubadilisha maisha yangu, wachaneni na mimi. Nyinyi ng'ang'aneni mujenge, mujijengee. Sasa nikianza kuwajengea mimi kwangu nitawahi jenga lini? Hmm? Unapata mzazi amechukia mtoto kabisa kwa sababu hajamjengea, hajamfanyia nini, amlipii chama, amnunulii nguo zenye ni latest. Hey. So manzi, mimi huyu mtoto ni wa Uganda, lakini tumuombee, mamake ako Gulf. Nimeona tu ni vizuri tukuja hapa tuongeleshane. I know hata watoto wenye wanasuffer, but mtu mwenye ako Gulf akiwapigia simu anakuwa, "Ai mom, aki mom, sisi tunaendelea vizuri eh." Lakini huyo mtoto deep down anateswa. Ni ile tu ameambiwa ukiwa kwa simu, siku yenye nitakupata ukiongea vibaya ama ukiwa umekasirika utaona. Watoto wamepewa vitisho huku, unaona tu mtoto wako kwa video call amefurahia, lakini mukikata hiyo simu my friend, hey, mtoto wako anaingizangwa sijui kwa nini. Watoto wanateseka huku. Watoto wenu wanateseka. Anyway, guys, let me know what you think about it at the comment section. Don't forget to subscribe, share, like and turn on the notification bell. See you in the next video.